Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 36 ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer. Ni muuaji anayetabasamu. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Hatimaye giza lilitanda, jiji lilionekana kuchangamka kama kawaida. Mataa yaliangaza kwa wingi, hali iliyopelekea usiku kuonekana kama mchana. Je, nje ya ujio wa makaburi yale ya Kisutu sasa iliegesha Noa nyeusi. Punde wakashuka watu sita wakiwa na jeneza. Walikuwa ni wale wale vijana wa marehemu Mr. Vaku wakiongozwa na Bish. Walikuwa wakielekea kumzika Vaku aliyeuawa na mauaji, yule muuaji mwenye tabasamu Moko. Lakini dakika chache baada ya watu hao kutokomea ndani ya wigo wa makaburi hayo, ghafla Farida naye anawasili na gari lake, huku akiwa na taarifa nyeti ambayo lazima akutane na Moko ili amweleze. Hapo sasa makaburini kuna jambo, ndivyo ambavyo unaweza kusema. Karibia masaa 7 nyuma yaliyopita, tayari kaburi la kuzika mwili wa marehemu Mr. Vaku lilikuwa limeshaandaliwa. Hatimaye walifika, walishusha chini jeneza lao. Wakati huo huo, mlinzi wa eneo hilo aliwasili haraka sana iwezekanavyo ili kushirikiana nao, ikiwa ni mwendelezo wa kazi walioifanya tangu awali. "Oya jamaa, ule mwili wa mwanetu ndio huu hapa," alisema Bish. Maneno hayo alimwambia mlinzi huyo wa makaburi hayo aliyejitokeza kushiriki maziko. Hakujibu chochote zaidi ya kujirusha kuingia ndani ya kaburi hilo. Lengo ni kupokea ule mwili. Punde mwingine akafuatia, jumla wakawa wawili. Kwa namna ya kipekee sana, jeneza lile lenye mwili wa Mr. Vaku likashushwa ndani ya kaburi hilo, lilitua mahali pake. Walitoka watu hao, kisha kazi ya kufukia ikaanza. Zilipigwa chepe za haraka haraka, takribani dakika 45 zilikatika. Shughuli hiyo ilipomalizika, baada ya kumaliza, walizunguka kaburi hilo ambalo lilionekana kuwa shaga la bagala, wakainamisha nyuso zao na kuleta ukimya wa dakika takribani moja. Baadaye kimya hicho kikatoweka. Watu hao walisogea kando kando ya kaburi hilo, akabaki Bish mwenyewe ambaye alionekana kuchuchumaa na kuliinamia tuta lile ambalo ndani amelala kaka yake mpendwa. Hana la kufanya tena mle ndani ya mbao za kujeneza ambazo zimeshafukiwa na mchanga wa tani 6. Bish ni kama vile alikuwa bado haamini kaka yake leo hii amekufa na hatoiona tena sura yake. Machozi ya uchungu yalimbubujika, aliyafuta na kisha kuongea maneno makali kwa sauti ya juu. "Lazima nimtafute huyu fala kaka, kisha nitamshangaza. Atakapoingia kwenye 18 zangu huyu atajua. Nadhani atakufa kifo kibaya kuliko vifo vyote alivyowahi kufa mwanadamu mwingine yeyote." Kisha kusema hayo, Bish alitoka kwenye kaburi hilo, akaungana na vijana wake, nao wakatembea pamoja kutoka katika makaburi hayo. Walipofika nje ya wigo ule, walizama ndani ya gari lao, kisha wakatokomea zao. Wakati huo huo, Farida alinyanyuka kutoka pale alipojificha. Ilimlazimu kufanya hivyo ili ashuhudie kinachoendelea pale ni kitu gani. Lakini si hivyo tu kuwa shuhuda, isipokuwa aliwahofia wale watu. Watu walikuwa sio watu wazuri. Akahofia maisha yake pia. Hivyo baada ya kuona wametoweka mahali hapo, hakuwa na budi kujichomoza mafichoni sasa. Ingawa alijiuliza bila kupata majibu kuhusu kitendo hicho cha mazishi kufanyika usiku. Maswali ambayo yaliutesa ubongo wake. Na je, kwa nini mtu huyo amezikwa nyakati za usiku? Je, mtu huyo ni nani? Alijiuliza hayo wakati huo akitembea kwenye ardhi ya hayo makaburi kuelekea kwenye kaburi lile ambalo lina msalaba wenye jina moja tu. Lakini mara baada ya kufika alikuta kaburi lile limefukuliwa. Alishtuka sana kuona hali hiyo. Akageuka kusambaa huku na kule, hali ya kuwa kichwani mwake bado akiwa na lundo la maswali mengi. Kitendo cha kukuta kaburi wazi hakika kilimfanya ashangae na kujiuliza maswali magumu pia, ambayo bado kupata majibu yake ilikuwa changamoto vile vile. Akajongea zaidi, akasogea mpaka pale ili kuona kama ndani kuna kitu chochote kile. Kweli alikuta kitu. Akapapasa mkoba wake aliovaa Akafungua zipu akachomoa simu yake, akawasha tochi ili aangalie kilichomo mle ndani ya kaburi ni kitu gani. Aligundua kuwa ni mwili wa mwanadamu umechakaa damu kila sehemu ndio uliomo. Hata hivyo hakuweza kuutambua mwili ule wa nani kwa sababu ulikuwa umelala kifudifudi, kitendo ambacho hakikuwa rahisi kwake kuweza kutambua. Hakika Farida akajikuta akiogopa. Akili haraka haraka ikamjia akiamini atakuwa Moko ameuawa na si vinginevyo, ambapo alienda mbali zaidi kuhisi mchungaji Sila ndiye atakuwa amehusika kifo hicho kwa 100%. Hakuwa na namna, alizima tochi kwenye simu yake na kisha kuirejesha kwenye mkoba wake. Upesi akazipiga hatua za haraka haraka kutoka kwenye makaburi yale. Dakika 5 tu zikamtosha kuyamaliza. Alipofika ndani ya gari lake hakuwa na cha kupoteza, aliwasha na kuondoka zake kuelekea kwenye ile hoteli ambako anaishi siku zote. Mbona amekufa mapema sana kabla ya kufikia lengo? Aliwaza Farida huku akijibwaga kitandani kama mzigo wa kuni. Moyo wake ukawa mzito. Imani ya kumtaka aamini Moko amekufa nayo ikamtafuna. Akajikuta akishusha pumzi mara kwa mara. Alibadili kila aina ya staili ya kulala kwenye kitanda chake kikubwa chenye hadhi ya kuwemo kwenye hoteli ya nyota 5. Wakati Farida anapitia hayo, huku upande mwingine mchungaji Sila aliamka kitandani ambako alikuwa amejilaza tu baada ya kusakamwa na lundo kubwa la mawazo. Aliposimama sakafuni akajinyoosha kisha kusogea kwenye kabati lake ambalo mara kwa mara huwa linafunguliwa. Safari hii alilifungua. Ndani kulikuwa na mazagazaga kibao, hususan mavazi yake ya kipindi kile yupo kwenye hali ya maisha magumu, mavazi aliyokuwa akiyatumia alipokuwa jambazi sugu na la kuogopesha. Zaidi ya yote, alitabasamu alipokiona kisu chake. Alipokishika tu kichwani mwake akayakumbuka matukio mbalimbali ambayo amewahi kuyafanya, hasa hasa kuua kwa kutumia kisu hicho. Alikuwa ni mzee mno hivi ambaye tayari alikuwa na taarifa naye kuwa amepokea mafao yake ya kazi baada ya kurundika daluga kwenye utumishi wa serikali ngazi ya ualimu wa sekondari kwenye shule moja hivi hapa nchini. Basi alipopata taarifa zake, alipeleleza akajua wapi anakoishi na njia ipi kupenda kupita wakati wa kurudi nyumbani kwake. Basi mzee Makaka, baba wa familia, mke mmoja na watoto watatu, wawili wa kiume na mtoto mmoja wa kike, ndio alikuwa akiitwa hivyo. Siku hiyo ilikuwa siku ya furaha sana upande wake yeye na familia yake. Mzee huyo sasa, kwani kila siku alikuwa kinaenda sawa sana kusubiria siku ya kesho yake aanze safari ya kuondoka jijini Dar es Salaam. Alikuwa anataka aende mkoani Singida nyumbani kwao, akaishi huko ili akaishi maisha mengine tofauti na jijini Dar es Salaam. Huyo baba. Basi pia mikakati mingi sana alikuwa akiipanga kichwani mwake. Alifikiria pesa hiyo aifanyie nini na nani. Hata aliposhauriwa sasa atumie kwenye akaunti yake, atumiwe kwenye akaunti yake ya benki ili iwe kwa usalama fedha zake dhidi ya watu wabaya ambao watajaribu kutaka kumnyang'anya siku hiyo hiyo baba alivyokuwa anastaafu. Yeye alijiamini sana mzee Makaka. Akaamini hilo ni suala ambalo kwake haliwezi kutokea, kwani ameishi mjini miaka na miaka, hivyo sio rahisi kuibiwa. Akajua hakuna mtu atakayeweza kufanya jambo juu ya fedha zake zile. Basi pindi imani hiyo inaendelea kuelea moyoni mwake, ghafla Sila na genge lake wakawa wamewasili mahali mtaa huo. Vijana walikuwa na bunduki za kivita mbavuni, huku yeye akiwa na kile kisu chake pendwa hicho ambacho amekishika saizi kabatini. Siku ile sasa zilipigwa risasi 3 juu, nazo zikatua mioyoni mwa watu wote ambao walikuwa bado wangali macho usiku ule. Walijifunika mashuka, huku wengine wakiongezea vitu vizito juu mlangoni, kwenye milango. Baadaye genge lile lilivunja nyumba ya mzee Makaka na kisha kuwaweka chini ya ulinzi familia nzima. Sauti ya mamlaka kutoka kwa Sila ilimtaka ataje sehemu gani ambazo ameweka fedha zake alizopewa kama mafao ya uzeeni. Basi mzee Makaka hakutaja. Alienda mbali zaidi kushinikiza kuwa heri wamuue kuliko kutaja sehemu zilipo pesa hizo.
Akaapa kamwe hatoweza kuwaambia zilipo. Kauli hiyo Sila hakufurahishwa nayo. Ndipo alipoamua kuchukua maamuzi mazito na magumu ambayo alikuwa hajawahi kuyafanya katika maisha yake. Alimchoma kisu tumboni mara mbili mfululizo. Akaona haitoshi, akamtoboa na macho yake pia. Mzee Makaka akawa amekufa kifo cha kikatili namna hiyo. Sauti yake mkewe na wanawe zilisikika zikimlilia kwa uchungu, huku vijana wale Sila wakiendelea kutazama huku na kule, wakifikiri kuwa huenda wakapata mzigo, lakini hawakufanikiwa, wakaamua kuondoka zao, huku nyuma wakiwa wameacha msiba na msimanzi nzito kwa familia ile ya mzee Makaka ambaye wakati huo tayari anaitwa marehemu. Nahitaji kuua tena, alijisemea, akianza kaa kushusha pumzi ndefu Sila baada ya kumbukumbu hiyo fupi aliyokumbuka baada ya kukamata kisu chake kile pale kabatini ambacho aliendelea kukifanyia mauaji kwa nyakati tofauti tofauti tangu siku ile akizindua kwa kumuua mzee Makaka aliyemchoma kutoka kwenye mafao yake ya uzeeni yale aliyopewa kwa kustaafu kazi yake. Basi akawa anasema sasa nataka niue tena. Yaani anatamani sasa aendelee na hiyo kazi ya kuua. Basi alijisemea hivyo, akashusha pumzi. Akasema baada ya kumbukumbu hiyo ya kukumbuka vile, akasema naam, sasa nitarudia tena kazi yangu. Mambo yameshakuwa si mambo upande wangu. Basi usiku huu wa leo lazima nikamalizane naye, kwa kuwa nimeshajua hoteli nitakayompata. Na ndipo atakapojua kwa nini niliwahi kumwambia kuendelea kufuatilia ni sawa na kucheza shilingi kwenye tundu la choo. Basi akamalizia na kuvaa mavazi yake mengine ya kazi kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Haya, Farida naye yuko mashakani na mwili ule hajui ni nani uliohifadhiwa kwenye kaburi lile. Hajui ni Moko au nani. Baada ya kujiandaa, alitoka ndani ya jumba lake. Alitembea mwendo wa madaha kuteremka ngazi kulifuata gari lake nje kabisa. Lakini wakati anateremka ngazi zile huku akiwa ameshika kisu chake, wakati huo kwenye upinde wa mkanda wa suruali yake kuna kumbukumbu nyingine tena ikamjia kichwani mwake. Nayo ni ile ambayo kwa nyakati tofauti tofauti alikuwa akikutana na Yeriko katika harakati zao za uuzaji wa madawa kulevya, kitendo hicho ambacho kabla hawajawahi kuwa marafiki. Enzi hizo bado Sila alikuwa mtumwa tu au nyoka chini chini ya aliyekuwa kiongozi wa mbabe, nguli wa kuuza madawa ya kulevya nchini, mtu ambaye aliweza kuisumbua sana nchi. Hata pale alipotokea suala la kutokomeza mauaji wa madawa hayo, kwake ilikuwa ngumu sana kukamatika. Hakuna askari aliyeweza kumtia nguvuni kwenye ngome yake kisha akatoka salama. Aliitisha, aliogopesha, jina lake alikuwa Kombo. Unajua kwa nini nimekuita wewe Sila? Hapana, sijui mkuu. Kwanza jihisi amani. Halafu chukulia sasa tayari umetoboa maisha. Kuketi meza moja na mtu kama mimi ni si jambo dogo. Ni la kujivunia kwa kuwa umepiga hatua, naweza kusema hivyo. Kuna kazi nataka kukupa. Hii ni kazi ambayo ndio mara nyingi nilikuwa nampa yule fala aliyepigwa risasi kindezindezi wakati nimemtuma. Nina imani wewe ni mkomavu. Wewe ni shujaa, huwezi kuwa kiazi kama fala yule aliyetangulia kuzimu. Kazi gani hiyo mkuu? Pia nina hamu ya kwenda kuifanya kwa sababu ni nafasi ambayo nilikuwa naitaka sana, kwa hiyo siwezi kuchezea bahati hii. Lazima nifanye kwa juhudi, utulivu na umakini wa hali ya juu ili uendelee kuniamini. Aha, akacheka. Maneno yako yananifurahisha sana. Ni maneno ambayo yamejaa ujasiri mkubwa, kujiamini na shauku kubwa. Ndio hivyo ndivyo mwanamume anavyotakiwa kuwa. Awali nilikuwa na wasiwasi juu yako, lakini baada vijana wenzako kuonyesha ari ya kukubali, basi na mimi sikuwa na budi kukupasia kijiti hichi. Nashukuru sana sana, nashukuru na kuahidi sitokuangusha. Nitafanya kazi kwa moyo mmoja, kazi yoyote ile utakayonituma. Abadan, sitofanya uzembe wowote ule. Hapa ni kazi tu. Naam, nakubali. Basi mtu ambaye anatakiwa kukupa mzigo huo Ni utakutana naye pande za kule ufukweni, Kawe kule. Kunaitwa Kawe ufukweni. Hutakiwi kupoteza hata sekunde moja mara tu utakapokabidhiwa mzigo wenyewe. Sekunde moja ina thamani sana kwetu. Fahamu hilo, huku ukijua fika sekunde hiyo moja unaweza kuponyoka au kupoteza maisha. Kwa hiyo zingatia hilo Sila. Unaweza kwenda sasa. Basi Sila akamalizia pombe yake pale kwanza ambayo ilikuwa ndani ya glasi, kisha akachukua funguo ya gari iliyoko juu ya meza pale. Safari ya kuelekea huko alikotumwa ikaanza. Ilikuwa majira ya saa 7 usiku, usiku mrefu uliogubikwa na mwanga wa mbalamwezi angavu. Alipofika alikutana na watu ambao tayari walikuwa na maagizo kutoka kwa Kombo. Miongoni mwa watu wale alikuwemo Dr. Yeriko, na ndiye aliyemkabidhi mzigo huo. Naye akaufungua kidogo, kisha akatoboa na kidole chake, kisha akanusa, akapiga chafya mfululizo, akatikisa kichwa ishara ya kukubali bidhaa hiyo, kisha akatembea kurudi kwenye gari lake akaondoka zake. Kombo alifurahi kuona Sila amerudi salama salimini. Hey, sifa kede kede akamwagia, akampa na mkataba kabisa, akasaini ili wafanye kazi kwa nguvu zote. Huo ndio ukawa mwendelezo sasa. Alitumika kwenye kitengo hicho cha kwenda kupokea mzigo wa madawa na kisha kumfikishia bosi wake, kisha kuvuta mkwanja mrefu kila ifikapo mwisho wa mwezi. Lakini siku moja mchana wa jua kali la utosi, akiwa maskani amejilaza huku asiwe na presha ya maisha, ghafla alipigiwa simu na namba mpya. Kwa mashaka makubwa alipokea na kuweka sikioni, kisha akahoji nani? Yeriko hapa naongea, alijibiwa. Yeriko yupi? Yule yule wa siku zote. Aha, nimekupata, niambie kuna habari gani? Hakuna mpya, leo siku ya kupumzika. Si vibaya uje tuweke shida chini, tupate moja moto moja baridi, huku tukizungumza mambo ya hapa na pale, ili mradi siku ziende. Ah, dakika 0, mwendo wa haraka tu, nitakuwa nimefika hapo. Upo sehemu gani mwamba? Yeriko alitaja ile sehemu aliyokuwapo. Upesi Sila akajiandaa akaelekea huko. Kweli alikutana naye ni yule yule mtu ambaye amekuwa akikutana naye usiku kule kwenye fukwe za Kawe na kufanya biashara ya magendo. Yeriko alikuwa amechafua meza kwa vinywaji mbalimbali huku akiwa na vijana wake kadha wa kadha. Ujio wa Sila ukapelekea wao kubadili meza, ambapo walioacha vijana hao waendelee kunywa na kula, kisha wao kujisogeza kwenye meza nyingine, sehemu ambayo hata sauti ya mziki waliisikia kwa mbali mbali, hali ambayo Yeriko aliifurahia sana. Basi akasema ndiyo, bata kwa mrija kijana, kifua kipana, pochi imenona, vipi lakini uko poa? Huku akitabasamu Yeriko alitania na kumsabahi kwa mara nyingine. Akasema niko poa. Nimekuita ili tuzungumze hapa na wewe kinagaubaga, kwa kuwa najua wewe ni kijana mwenzangu. Unahitaji pia maendeleo kama yangu, ambapo huwezi kuyapata kama utaendelea kuwa na chawa kuendelea kuwa chawa wa Mr. Kombo, huwezi kupata maendeleo hayo. Amini kile anachokipata Kombo ni tofauti na hiki unachokipata wewe, hali ya kuwa wewe ndiye unayefanya kazi kubwa pale. Upo kwenye eneo baya, kifo kwako kiko nje nje, lakini mwisho wa yote wewe ndiye unapokea pesa kiduchu. Umeona? Basi Sila aliendelea kuonyesha utulivu wa kuyasikiliza maneno hayo anayoyaongea Yeriko. Kwa jina naitwa Yeriko Obedi, ni muuguzi wa hospitali kuu ya taifa hapo Muhimbili. Vile vile mbali na taaluma yangu hiyo, pia mimi ni muuzaji wa madawa ya kulevya aina mbalimbali. Nina wateja wengi karibu nchi nzima na viunga vyake. Mafala kwa kama Mr. Kombo na wengine wengine wengine, hawa ndio ninaowauzia. Nawaita mafala kwa sababu wanachukua mzigo kiduchu tu. Umeona eh? Nina ramani zote ndani ya jiji hili. Kwa hiyo sio rahisi mimi kukamatwa au kugundulika. Ndio maana mambo yangu yanakwenda wakati huo wafanyakazi wenzangu wakistaajabu kuona maisha yangu yapo juu kuliko mshahara ninaopata. Akacheka kwanza, cheko la madaha, kisha akaendelea kuongea. Najua wewe ni mwaminifu na mtiifu braza. Kwa hiyo naweza kukupatia kitengo kidogo tu ambacho kitakufanya uwe huru ukazidi kulabata kwa mrija. Akasema kitengo gani hicho jamaa? Alisema Sila kwa shauku ya kutaka kujua kitengo hicho ambacho kitakuwa salama kwa 100% kwa maisha yake. Akasema ndani ya hospitali, kwa sababu ndio njia moja kubwa ya kuingiza na kutoa madawa ya kulevya. Kwa hiyo naweza kukupigia pande pale. Cha msingi uaminifu na uvumilivu.
Naweza kukufanyia mpango uwe dereva wa gari la wagonjwa, ambulance. Aidha, naweza kukufanyia mpango uwe mlinzi wa mochwari. Kote huko ni sehemu salama na ambayo inaweza kukuweka huru huku mambo yako yakiwa yanasonga tu. Umeona eh? Yeriko, bado sijakuelewa. Unataka kusema hizi ambulance kuna wakati zinabeba madawa kulevya? Sila aliuliza kwa mshangao wa aina yake. Yeriko akacheka kidogo, akachamba koo lake kwanza kwa pombe kali aliyonunua kisha akajibu, heya, iko hivyo tena asilimia kubwa. Pia hata zile maiti zinazoingizwa mochwari kule, kuna baadhi zinakuwa zimebeba kete za madawa zile. Utajua mengi kama utakuwa tayari kuchukua uamuzi. Huo ni mchongo na sisi vijana ni vizuri kupeana michongo kama hii ambayo inatufanya tuishi tutakavyo na sio watakavyo wao. Kisha kumjibu hivyo alinyanyuka akaenda kujichanganya na washikaji wake kule alikowaacha kwenye mziki mzito uliotumbuizwa kwa mapigo ya aina yake. California Love ndio wimbo ambao ulikuwa unatumbuiza muda huo. Wimbo wenye miondoko ya hip hop kutoka kwa kundi la Machiavelli, kundi ambalo lilikuwa linaongozwa na msanii Tupac. Kumbe ile ilikuwa imechangamsha sana. Basi Sila alibaki kuduaa, alijishauri mara mbili mbili abwage manyanga, ajiunge na Mr. Dr. Jericho au aendelee kuwa nyoka wa Bwana Kombo. Akawa anajiuliza tu. Leo hii amenigeuka, ananijibu jinsi anavyojisikia. Alitakiwa kuniheshimu kwa kuwa mimi ndiye ninayejua mipango yake yote. Amekosa heshima, basi ngoja nikamwonyeshe kuwa siku zote heshima ni kitu cha bure. Nitamkomesha pia. Ngoja kwanza nikamalizane na huyu malaya niliyekwisha kumpa onyo aache kufuatilia maisha yangu. Pumzi ndefu anashusha Sila sasa. Anajisemea maneno hayo baada ya kumbukumbu hiyo fupi aliyokumbuka jinsi alivyoweza kufahamiana na Dr. Jericho ambaye sasa anamuona ni moja ya maadui zake. Hivyo akaapa kumuua kwa mikono yake. Haya, hatimaye akawasha gari lake. Safari ikaanza kuelekea kwa hoteli ile anayoishi Farida kumuua. Umeona? Basi sasa sijui atafanikiwa na Farida naye ni nani, na tukumbuke Farida naye ndo alikuwa ameelekea hotelini kule anakoenda anakoishi. Haya, ndani ya jumba lile ambalo ndipo maskani ya marehemu Mr. Vaku tayari kuna kundi la vijana likiongozwa na Bish lilikuwa limewasili baada ya kutoka kwenye mazishi. Sasa maboksi mawili makubwa yakabwagwa mbele yao. Vijana Bish akachomoa kisu chake chenye makali akakata mkanda uliozungushiwa katika maboksi hayo, nayo yakafunguka, silaha kibao zikaonekana zimesambaratika. Bwa! Mzigo ndio huu sasa. Kwa kuwa kambi yetu rasmi imevunjwa, basi hakuna budi kila mmoja afaidi bila dhuluma yoyote ile jamani, eh? Lakini pia tukumbuke kuwa tuna kazi kubwa tena ya ziada. Panya anatakiwa kuuawa kwa namna yoyote ile. Hivyo popote pale utakapofanikiwa kumwona, hutakiwi kupoteza hata robo sekunde. Awa uwe hastahili kuishi huyu. Tuko pamoja jamani, tunaelewana? Lakini Bishi aliongea. Basi sauti tofauti tofauti zikasikika kukubaliana na kile ambacho amemaliza kukizungumza Bishi. Haina noma, ndio manake, haina ubishi. Kama mbwa, kama mbwai mbwai tu. Yeye ameanza, sisi tunamaliza, walisema wanaume hao huku wakitazamana usoni, nyuso ambazo zilionekana kukunja ndita vizuri sana. Ningependa utulivu ili niendelee kuzungumza na nyinyi vijana wenzangu. Kifo cha bro wetu hakitufanyi sisi kutengana, sawa eh? Umoja na ushikamano wetu bado uko pale pale. Pia kila mmoja akaye akijua kila mwisho wa mwezi yatupasa tukutane hapa hapa kuenzi kifo cha ndugu yetu, sawa eh? Hii nayo itatusaidia sana kujua nani ambaye bado yupo na sisi na nani ambaye hayuko na sisi tena. Yule ambaye hatokuwa nasi hali ya kuwa bado yuko hai, huyu tunamwita snitchi, na lazima aundiwe tume itakayokula naye sahani moja, sababu atakuwa panya huyu, msaliti kwetu, hana maana. Akauliza mwingine, je, kuna mwenye swali? Yeye mwenye akamalizia, kuna mwenye swali labda au neno lolote la nyongeza? Maana inatakiwa tumalize haraka haraka ili zoezi, kisha kila mmoja akalale huku akiwaza namna ya kumkabili panya huyu hatari ambaye leo hii amevuruga falsafa ya maisha yetu. Mmoja akanyosha kidole na kisha kusema, vipi kuhusu huyu fala ambaye yuko katikati ya wanaume?
Nimezungumza naye kila kitu, ameniambia kimsingi sasa mchukueni kama mwenzetu. Anaitwa Amos. Ni mwanaume kama tulivyo sisi. Msimchukulie poa jamani. Basi Bishi akasema, tutamwamini vipi? Mwingine akauliza. Ah, hivi mnajua yani yule Amos ambaye walikuwa ndo wamemteka wa vijana. Wakasema, hivi mnajua mara ya kwanza kuingia kwenye ngome hii alifuata nini na kwa dhumuni gani? Mwamba alifuata silaha huyu ili akakabiliane na huyu panya ambaye leo hii tunajadili kumuua. Lakini bro hakuwa tayari kumuuzia kwa thamani ya pesa yoyote ile ambayo angetoa. Alichokifanya ni kumpa kazi ili atakapokamilisha kazi hiyo ndipo ampe hiyo silaha anayohitaji. Kwa hiyo sitakiwi kufanya kama vile alivyofanya kaka. Mimi ni mtu mwingine na mimi nina misimamo yangu kama mwanaume. Ndio maana baada ya bro kuvuta, nimeamua tugawane silaha ili kila mmoja wetu, kila mmoja afe na 50 zake. Nilikuwa na uwezo wa kuzuia hii mali, lakini niliona sitokuwa nimewatendea haki jamaa zangu. Baada ya Bishi kusema maneno hayo, kimya kilitawala. Zaidi kila mmoja pale alipoketi alitikisa kichwa chake ishara ya kukubaliana na hoja iliyozungumza Bishi, huku kuhusu Amos kuwepo miongoni mwao sasa. Sasa zoezi la ugawanyaji wa silaha ukaanza. Bunduki aina tofauti tofauti zilikuwa nyingi sana. Kila mmoja alipata haki yake bila kupunjwa. Mgawanyo huo ulitumia dakika zaidi ya dakika 20. Zoezi hilo lilipokwisha, kila mmoja akajikuta akiwa na mzigo mkubwa. Nyuso zao ziligubikwa furaha tele, yaani walifurahi. Basi kijana Bishi akamkabidhi bunduki Amos aina mbili tofauti. Akawa ametimiza ahadi aliyomwahidi. Wakati huo Amos yeye akijiona kutimiza hitaji la moyo wake ambalo kwa kitambo kirefu alikuwa akilitamani. Alikuwa yuko tayari kufanya kazi yoyote ile au kutoa kiasi chochote kile ili apate bunduki ya kutembea nayo kama ulinzi wa maisha yake tangu siku ile apate taarifa ya kunyatiwa nafsi yake. Lakini licha ya kupewa bunduki hizo, huku Bish akiwa akiamini wapo pamoja kwenye harakati za kumtafuta panya yule, upande wake Amos kitambo kirefu alikuwa ameshabadili lengo kichwani mwake. Lengo la awali lilikuwa kuhakikisha anamsaka Adriano na kisha kumuua. Ila lengo hili la pili ni kumtafuta kwa ajili ya kuzungumza naye kinagaubaga, kisha kumwahidi kuwa yuko tayari kushirikiana naye kuwakomesha wote waliohusika na dhuluma kwa wazazi wake. Hasa kijana Amos mwana wa mzee Faruku, ile imani ya kwamba Adriano anafanya hayo ikiwa kama njia ya kulipiza kisasi kwa ajili ya ubaya waliotendewa wazazi wake iliendelea kutafuna moyo wake, hivyo hakuwa tayari kuendelea kumsakama wakati yuko kupambania haki yake. Hapana. Vipi, umezipenda? Wakati Amos anazipindua pindua bunduki hizo, alisikia swali likimuuliza. Bishi ndiye aliyemuuliza swali hilo, pamoja na uso wake kuonyesha tabasamu bandia. Ndiyo, tena sana tu, alijibu Amos. Wakati huo huo, huku upande wa pili mzee Faruku mara ya tatu mfululizo anaingia chumbani kwa kijana wake, anakuta chumba kitupu. Anasikitika sana, anahisi viungo vya mwili wake vimelegea, haamini macho yake kama Amos bado hajarejea nyumbani mpaka muda huo. Mbaya zaidi, hakujua aliko, yuko kwenye hali gani. Je, ni mzima au amepoteza maisha? Hivyo hivyo upande wa mkewe naye kule chumbani alikosa usingizi kabisa. Machozi chungu nzima yakawa yanambubujika, maana hata simu yake ilikuwa haipatikani. Naona mapicha picha tu, sielewi, Amos anavuruga akili yangu. Mzee Faruku anajisemea kwa sauti kubwa sambamba na kutoka chumbani kwa kijana wake, huku akiwa mnyonge. Hata alipofika chumbani kwake hakuna aliyesema na mwenzake, wote walijawa na majonzi. Mwishowe mkewe akasema, wewe ndio umeyataka haya yote. Tazama sasa, amani imetoweka ndani ya nyumba. Si mimi, si wewe, hakuna mwenye raha. Huko aliko hatujui yuko kwenye hali gani. Inawezekana tunamsubiri mtu ambaye tayari ameshakufa. Zigo lote la lawama akamtwisha mzee Faruku. Naye hakuwa na namna, alikubali kubeba lawama hizo. Moyoni akaapa, endapo atarudi nyumbani akiwa salama, basi hatorudia tena kumgasi kwa namna yoyote ile. Lakini akaenda mbali zaidi kufikiria atamwambia nini mkewe endapo ikitokea analetewa taarifa ya kifo. Ataificha wapi sura yake? Au atamwambia nini mkewe ili amwelewe? Basi mzee Faruku yuko kwenye wakati mgumu sana, hali ya kuwa yuko huko kwingineko sasa.
Farida naye bado alikuwa akisafa na ghalika la mawazo tele kichwani mwake, hakupata usingizi hata kidogo. Alikuwa anaendelea kugeuka geuka, mawazo yakiutesa sana moyo wake. Mwanamke huyo hasasa akikumbuka ile maiti aliyoikuta kwenye shimo lile ambalo lipo mahali ambapo ndipo alipokuwa kaburi lile lenye msalaba wa jina moja. Bahati mbaya hakujua maiti ile ni ya nani. Umeona sasa? Hivyo wasiwasi ule aliokuwa nao ni kwamba yamkini inawezekana ule mwili ukawa ni kijana Moko ameuawa, na ndio maana hakuweza kutokea kama walivyokubaliana kukutana mahali hapo kila siku iendayo kwa Mungu. Basi Moko, hivi unaweza kufa mapema hivi? Yaani bila hata kutimiza malengo yako ambayo yamekufanya uwe muuaji hatari na hodari? Ni mjinga gani aliyekuotea balaa baba? Ni mjinga gani aliyekuotea baba? Farida alinung'unika. Maumivu makali aliyaona moyoni mwake, machozi yakawa yanamtoka. Hakika yalimtoka ishara ya maumivu makali yaliyofukuta ndani ya moyo wake. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ili tuweze kujua ni kweli aliyekufa ni Moko au la, na je, nini kitamtokea Farida akiwa pale hotelini? Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.